Gen Z ya sasa hii itakuwa na taifa la Kitanzania la namna gani hapo baadaye? Kwanza tunapozungumzia Gen Z, watu wanapaswa kuelewa ni kizazi ambacho chenyewe hakifuati utaratibu. Yaani utaratibu, ndio maana unaona sehemu iliko hapa hapa, yeye anapita katikati na boda.
Ni sawa kuto kufuata utaratibu?
Sio sawa. Lakini ndio kizazi kilichopo.
Ndio nyakati zao.
Ndio nyakati zao. Kwamba hichi ni kizazi ambacho ukimwambia juu ya maadili anapata mashaka. Yeye anataka. Ni kizazi ambacho hakina hofu, hakiogopi chochote. Ndio maana ukipita hapa na polisi wote wamebeba mabunduki na mabomu ya machozi, kwa Gen Z huo ni mchezo tu. Yeye haogopi kitu. Anaona sawa tu, hayo yana faida kwako, kwangu hayana faida. Kwa hiyo kwa nini tunasema zile 4R? Ili hawa wabadilike, warudi wawe wenye kufuata taratibu, sheria na kanuni. Sisi wengine tuko kwenye wale wanaoanzia miaka 40 na kuendelea, sisi ni millennium. Sisi tuna uoga ndani, tuna hofu. Sheria inasemaje? Utaratibu unasemaje? Maadili yanasemaje? Dini inasemaje? Sijui nini na si millennium. Hawa Gen Z hana cha kupoteza. Ndio maana kumfanya huyu Gen Z aamie awe millennium, anafuata taratibu. Ni lazima sisi millennium ambao ndio tuko kwenye utawala, ndio viongozi, sisi tunatakiwa tuwe na cha kufanya kwa Gen Z. Kwa maana kwamba tuangalie sera zetu zinaendaje. Tuko na kilimo kwanza, tuna issue ya Tanzania ya viwanda. Twende tuboreshe hayo maeneo ili hawa wawe na cha kupoteza. Awe amejenga, awe ana ajira, awe na familia, awe na mali. Akiwa na hivyo vitu, awe na imani. Akiwa na imani, ana hofu ya Mungu, anacho cha kupoteza. Kwa hiyo hawa wakiwa na cha kupoteza wanacho, maana yake sio rahisi kuona mtu anapigwa risasi pale naye akasema nipige na mimi. Ajue kwamba akifa harudi, ni hasara kwetu sisi tuliobaki. Kwa hiyo sisi ambao ni millennium sasa tunaofuata taratibu na ndio tuwatunga sera, sisi ndio tuangalie tunawezaje kuaccommodate hawa. Kila mkoa uwe na viwanda vya kutosha, uwekezaji, mikopo kwenye kilimo, taratibu huko, tuwe na uongozi wa kimkakati kwenye maeneo ya kilimo, kwenye maeneo ya viwanda, kwenye maeneo ya ujasiriamali. Tuwe na mkakati huko na tuweke nguvu nyingi. Tukiweka nguvu nyingi, nchi itaenda na hapo hakutakuwa na tatizo. Lakini kama hiyo haitoshi, tutoe gap kati ya walionacho na wasionacho. Yaani ile hali ya hawa kuwa na fedha nyingi, alafu kuna kundi kubwa hapa katikati wanacho kidogo, alafu lingine lililozidi wote sisi halina kitu kabisa. Tunajidanganya wenyewe. Hatuwezi kuja kuwa na utulivu hata siku moja kama gap ya walionacho na wasionacho itaendelea kuwa kubwa hivi. Lakini pia lazima tujue population kubwa ni ya watu gani. Twende tukichukua watoto ambao hawajafika miaka 18, tukawachukua na hawa Gen Z tukawaweka hapa katikati, ni asilimia takriban 75. Kwa hiyo takriban asilimia 75 ya Watanzania ni vijana. Hii nyingine tunagawana watu wa umri wa kati na wazee. Sasa usipodili na hii asilimia 75 kwa akili wisely, maana yake ni kwamba amani inaweza kupotea, uzalendo unaweza kuondoka, kila kitu kinaweza kisiwepo, na hii hali inaweza isiishe. Kwa hiyo ni lazima kuja na mkakati wa kuwasaidia hawa. Ni wakati ambao tunatakiwa kujitathmini upya katika uongozi wetu wa kimkakati tumekaaje. Watu wapunguze kujipenda wenyewe zaidi. Tulipende hili taifa na watu wake. Watu wapunguze kujithamini wenyewe zaidi. Tuthaminiane ikusudi tutengeneze Tanzania iliyo bora na Tanzania yenye msingi wa amani na haki.